Okay, kama ilivyoada na leo niko Yombo Dovya, nimekuja kupiga story mbili tatu na dada zangu hapa. Tuwasikize kutoka kwao, ambapo swali langu linasema ni sahihi au si sahihi mpenzi wako kuwa na rafiki wa jinsia tofauti na ya kwake? Tuwasikilize. Kwa majina yako?
Majina naitwa Aiya.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
Wa afya, harakati.
Safi.
Kwa majina yako dada?
Kwa majina anaitwa Lucy.
Harakati zinasemaje?
Safi.
Jana na leo siku imeendaje? Ya jana na ya leo ipi ipo bomba kabisa?
Ah, tunamshukuru Mungu imeenda poa.
Sawa, swali langu mnahisi mmelisikia kwamba ni sahihi au si sahihi kwa mpenzi wako awe na rafiki tofauti na jinsia ya kwake yeye hapo. Wewe kwako hapo imekaaje?
Kwa upande wangu mimi si sahihi.
Si sahihi kwa nini?
Kwa sababu mimi ninapokuwa na mpenzi wangu afu yawe na rafiki wa kike, hapana, yaani simjui hanijui, kwangu si sahihi kabisa.
Ambaye humjui hakujui. Sasa si marafiki, labda let's say wametoka mbali, unajua? Yaani wametoka mbali, yani tangia utoto au wamecheza wote nini. Sasa utasemaje si sahihi? Labda wamesaidiana kwenye shida na raha.
Hapana, si sahihi kabisa.
Kwa si sahihi. Na ikitokea labda imekuwa hivyo,
Kuwe na mipaka yani, wasizoeane kivile,
wakizoeana bila wewe kujua, labda amechelewa akasema hamna mke wangu, labda nilitoka, au labda kazini wamebana, au usafiri shida, kumbe ndo kaenda kukutana na rafiki huyo.
Haitoeleweka kwa kweli.
Isieleweke kwa nini? Unajua hapo tunachukulia mfano kama ni rafiki yake, umeona? Yaani hapo tunatoa zile fikra zote mbaya, tumebaki tu kwamba pale ni rafiki kama rafiki, labda wamekutana wanapiga tu story, umeona? Labda wamekutana tu sehemu, labda kama tusemaje, labda kama hotelini wanapiga tu story, wamemaliza, wamekula, wamekunywa. Haya bwana, haya. Kumbuka siku labda mwanaume wako anaweza akakosa nini mapato, umeona? Akasema ila na rafiki yangu ambaye anaweza akanisaidia, atanipa alafu nitamrudishia, ila huyo rafiki tayari ni wa kike. Hiyo hapo imekaja. Huo msaada wewe utaukubali ama utaukataa?
Kwa hivyo hamna shida, ila kuna ule urafiki ambao unazidi mipaka ile, huo ndio haufai kabisa. Kusaidiana ni jambo la kawaida, hata mimi
Yaani kuzidi mipaka kama kwa mfano gani?
yaani unakuwa anaweka sana mazoea, sasa ni rafiki, mazoea anazidi anapitiliza.
Kwa mwisho wa siku unakuta upendo wenyewe hata kwako kwenyewe unakuwa haupo, unabaki tu urafiki kama urafiki.
Hapana.
Kwako imekaje? Unaenda sawa na Ai anavyosema?
Ndiyo,
Kwa iko sawa kabisa kwamba si sahihi.
si sahihi.
Sasa yaani naona wapo kama marafiki, unajua wamesoma pamoja. Yaani ndio maana nikasema tutoe zile fikra zote za nyuma kwamba yaani hapa usikute huyu mke wa pili, usikute huyu mke mwenza. Hizo zote tunazitoa. Tunabaki sisi kama yeye, tunabaki wewe kama wewe kwamba wale ni marafiki, kwa hamna shida. Wewe hapo yani bado utakataa tu au bado utaendelea kuwasupport?
Ah, mimi naona sio sahihi kabisa.
Sio sahihi. Kwa sasa kwa mfano sasa likitokea sasa hilo jambo kwako wewe, utachukua hatua gani?
Tokea mpenzi wangu akawa na rafiki wa kike,
Au tuseme hajakushirikisha,
yaani hapo labda asinishirikishe, ila kama ninajua historia yao toka udogo mpaka wanakuwa, hapo hamna shida,
ila hajakushirikisha au unashangaa tu labda usiku simu zinapigwa anakwambia mke wangu, rafiki yangu huyu.
hapo sitoelewa.
Yaani hautaelewa tu.
Sio vizuri, kwa sababu rafiki gani simu mpaka usiku?
Hamna, wanawasiliana labda kesho asubuhi kuna mikakati 1 2 3.
Hapana, hapana, sio sahihi.
Kwa lazima tu hapo katikati kutakuwa kuna mipaka, lazima wawekeane.
Yeah, lazima kuna mipaka. Labda huenda walikuwa na urafiki toka udogo wao, na nakuwa na mimi ninajua huo urafiki wao, hapo kweli ni sahihi, hamna shida.
Hapo kidogo kunakuwa kuna usahihi. Sasa hapo hapo labda tuseme ni mwanachuo mwenzako, ni rafiki yako, best yako. Let's say wewe na Lucy ni marafiki hapa, umeona? Baada hapo mmeendeleza urafiki wenu, baada ya kuona sasa boyfriend wako naye pia ana kama ana vichochezi vya kutaka kuwa na urafiki na rafiki yako huyu wa kike, umeona? Sasa at the end wao kama watakuwa wanakutenga kwenye swala lao la urafiki, watakuwa shem shem, si unajua wanaanza shem shem shem, alafu mwisho wa siku tayari wameshakuwa marafiki, ila ule urafiki wewe hauujui. Umeona, mnasoma chuo kimoja na ni marafiki nyote wawili, mnatoka shida yake shida yako, leo kanifanyia hiki sijapenda, leo kafanya kitu gani sijakipenda, kumbe yeye anakuwa kama vile anakung'onga wewe hapo. Wewe hilo swala kama hilo jambo kama hilo unalichukulia
Hapana, hapo sio sahihi kabisa.
Maana atakuwa ananificha mimi au kuna vitu atakuwa anavifanya kwa ambao mimi sivijui, itapelekea ule ushemeji utakufa sasa. Watakuwa na vitu vingine, itakuwa hapo wamevuka mipaka. Hapo sio sahihi.
Labda sasa sawa, ndio sio rafiki, tutoe kwenye urafiki sasa. Mwisho wa siku labda ndio hivyo, kamfumania akakwambia basi aiya, huyu ndo mke mwenzako, utachukua hatua gani? Na kuja kuangalia ni rafiki yako, umetoka mbali.
Kwa kweli itakuwa ngumu, lakini haina jinsi. Kama ndo akisema hivyo basi nitawacha endelee, mimi nitakuwa basi tena.
Basi tena kivipi wakati ulimpenda au ndio ulikuwa unasubiri afanye kosa na ukamrudia wa mwanzoni?
Hapana, haitoweza kuwa rahisi tena kuendelea mimi na yeye, yaani kwa rafiki yangu hapana. Labda ingekuwa ni mtu mwingine kabisa huko mbali ambaye simjui, yaani mtu wangu wa karibu, lazima itaniuma na sitoweza kuendelea kabisa.
Ila kwa sababu ni rafiki yako ambaye unamuelezea shida zako, kumbe anakung'ong'a, utamwachia tu aendelee naye.
Hapo nitaacha, rafiki yenyewe utakufa.
Sasa tu hapo manake tusiimagine kwamba ni kwenye uchumba, uko tayari kwenye ndoa, ndani ya ndoa bado utamwacha mume wako uondoke?
Kwenye ndoa zinavunjika.
Kumbuka kuna tunda la Roho katika Biblia, uvumilivu. Unavumilia tu.
Hapana, kuna vitu vingine vya kuvumilia, lakini sio hivyo. Rafiki yangu kama rafiki, hapana, kwa kweli.
Kwa
Angekuwa na mtu mwingine hapo sawa, ningesamehe.
maanake
Labda unakuwa una hasira, nitapotezea, nitakasirika, miezi miezi itazidi kwenda, baadaye mtasameheana, maisha yataendelea. Lakini kwa rafiki itakuwa ngumu sana kusahau kusamehe. Hapana, kwa rafiki yangu wa karibu
kuchukua labda hatua kali kwa mwanaume baada ya kuona hicho kitendo, labda wewe kama wewe, hatua gani kali ambayo unaweza kumchukulia mwanaume wako bila kufika ngazi zozote zile za juu za viongozi?
watua kwa mimi sio kufanya chochote, maana yeye ndo amemfuata rafiki yangu, sio rafiki yangu kwamba amemfuata yeye, ndo amemfuata. Maana siku zote mwanamke
Sasa si mwana, kumbuka, ngoja kwanza, kumbuka mwanaume tayari yeye ndo alikuja akakuapproach. Umeona? Sasa utasemaje kwamba utochukua hatua yoyote kwake yeye, labda angekuwa amefanya mwanamke ambaye ni rafiki yako. Kumbuka wewe umetoka mbali sana na mtu wako kuliko rafiki yako. Umeona? Sasa utasemaje hapo uchukue hatua kali? Maanake bado utakuwa unamhitaji aendelee kubaki kwako, huwezi ukasema mwachane.
sasa kwa hatua kali sasa nitachukua hatua gani kali? Nitakasirika tu, nitashikwa na hasira, nitamwacha na maisha yake.
Kuna wale wengine ambao wanachemsha mafuta akiwa moto anasubiri amelala anamwagia. Kuna wale wanaopigana, anahakikisha amempiga mume wake. Kuna yule ambaye atafanya juu chini tu, labda atamsingizia chochote kile, umeona? Kuna yule labda akikutana naye njiani atamwitia mwizi kwa sababu yeye tayari kashaumizwa. Kwa na yeye yale maumivu aliyopata yeye hawezi akamfanyia vile, ila atachukua tu hatua zile zozote zile atamfanyia. Kwa hiyo ni katika hatua hizo, labda wewe kuna hatua gani ambayo utaifanya, au labda utachukua tu nimsamehe na yaani, na mpaka ukishachukua hatua ya kumsamehe tayari umeshampenda, bado mnapendana.
Yaani hapo labda tu nimsamehe, maana kwa hatua inategemea na mtu mwenyewe jinsi alivyo. Kuna wale wenye hasira kali, maana hapo useme uchukue sijui mafuta umwagie, sijui ufanye nini, hiyo nao pia ni kesi, sio vizuri.
Unaweza ukazua mzozo mwingine.
Kwa mimi siwezi kuchukua hatua yote sijui ya kufanya nimjeruhi, hapana. Nitasamehe tu, maisha mengine yaendelee.
Ila wivu nao
Wivu nao, kila binadamu ana wivu.
asilimia ngapi?
Sio kivile.
Acha huo wivu hauna kivile.
Kweli wivu, kila mtu ana wivu na kuna wivu unatofautiana.
Sasa wivu wako kwako wewe hapo sasa ndo nataka niujue.
Mimi wivu wangu upo chini kidogo.
2%.
Yaani haufiki 50 kabisa, haufiki.
Kwa hata kama ukikuta labda basi kama wivu haufiki hata 50% basi wewe ni mvumilivu.
Ya, nitavumilia. Uvumilivu ni kitu muhimu sana kwa binadamu kuwa nacho.
Darusi, wewe una wivu hauna?
Mimi wivu nao
Asilimia ngapi?
asilimia nyingi.
Asilimia nyingi una wivu. Kwa hiyo ikitokea hilo jambo sasa limekukuta wewe hapo, inakuwaje?
Hapo mimi nitashikwa na hasira sana.
Utashikwa na hasira. Ndani ya hasira kuna kitu unaweza ukafanya. Unajua kuna hasira za aina tofauti tofauti. Kuna yule ambaye ana hasira akilia hasira zake zinaisha, umeona? Ila kuna yule ambaye atachukua hatua. Unajua hata kama mtu ana nguvu ila unaweza tu mwingine labda anachukua tu anamtukana, mwingine ndio hivyo tu anamsambazia maneno machafu, ila hapo awali nyuma alikuwa ni mwanamke wake, alikuwa ni mwanaume wake. Sasa wewe kama wewe una wivu na una hasira, unachukua hatua gani?
Hapo tu takiwa tu niwe mvumilivu.
Hapo hapo wewe unachukua tu hatua yako tu ya kuwa mvumilivu basi. Ila kulia utalia.
Kwa kulia nitalia kwa sababu nina wivu.
Na utachukua sasa hatua gani kwa mke mwenza sasa ndo ameshakuja?
Utaishi naye hivyo hivyo au utamwachia tu aendelee naye?
Sitakubaliana naye.
Utamwacha.
Nitamwacha mwenyewe.
Na wewe ushaletewa mke mwenza?
Niletee mke mwenza ndani?
Eh.
Hapana, nitawacha waendelee, mwani aniache maisha yangu na endelee na maisha yake.
Sasa mbona unakuwa una roho ngumu sasa, unamwachaje sasa?
Kuletewa mke mwenza ndani?
Eh.
Hapana, sio kweli. Bila taarifa. Kuna Waislamu mtu anakutaarifu.
Au kwa sababu dini ya Kikristo hawaruhusu ndo maana.
Licha kutokuruhusu, kuna vile tu mwanaume mwenyewe anakuwa labda akakutoka akashinda kukuambia, anaamua kuletea mwenzako kutafutia sababu ya kuondoka. Hapo lazima uondoke.
Sawa. Kwa nini asikutamkie kwa mdomo?
Kuna wengine huwa hawaongei, wanafanya vitendo.
Au anafanya vitendo.
Licha kufukuzia kuambii toka. Kuna vitu utaviona mwenyewe utajiongeza.
Kwa anaanza na upendo, akishaona amekuchoka. Na sasa nini ambacho kinapelekea mpaka sasa anakuchoka? Labda we mwenyewe bidii zako haufanyi kazi kwa wakati, labda upiki vizuri, au akirudi amechoka huko ana stress, wewe haumfanyii kazi zake, labda amerudi hujafua, hujafanyaje. Unajua hivyo pia vinaweza vikawa ni vichochezi ambavyo vinafanya yote hayo yatokee.
Kuna nini dharau?
Labda dharau, na unajua wanawake 100% wanadharau sana. Unakuta mwanaume amechoka, na mwanaume akisema akupiga na tayari ni mwanamke wake, anaweza yaani akakuumiza vya bure. Kwa yani dharau nazo zinakuwaga sio nzuri sana, si ndio?
Dharau na kiburi inapelekea yani kwenye nyumba ya maelewano hamna. Maana mwanamke anapokuwa na dharau anakuwa mheshimu mwanaume wake.
Maana vile ambavyo unaambia mwanaume wako utakula jeuri yako, tayari kumbuka yeye ndo mtafutaji. Kwa hiyo yeye na wewe nani ambaye atakula jeuri?
Wewe hapo.
Da, mimi nashukuruni sana kwa maongezi yangu mimi na nyie. Sasa pia mna neno gani la kuwaambia watu ambao wanakumbwa na tatizo kama hilo?
Wewe wavumilivu tu, kama kuna sehemu inahitajika kutoka kwenye mahusiano watoke bila visasi. Maana pale kuna wengine ambapo wakiachana huwa wana visasi, hawachani kwa wema. So watoke basi, maisha mengine yaendelee.
Kwako wewe Dausi.
Mimi naona waoe tu na uvumilivu.
Uvumilivu tu basi, wasiwe viburi kwamba wajeulie.
Eh.
Sawa, nashukuru sana jamani, dada zangu, muwe na siku njema, muwe na kazi njema. Tutakutana tena kipindi kijacho. Asanteni.